Contacts, where they are working, the county they come from, the sub-county, the division, the location, the sub-location, and the village they come from. So that when it is time for accountability, we will say, this ward called Mukothima, out of the labor mobility program, the Kazi Majuu program, in 5 years, we have assisted this number of young people to work abroad. And these are their names. We do that for all the 1,450 wards across Kenya. So we believe if we transform agriculture and make it more profitable, dairy farming, crop farming, if we also improve beef farming and make it profitable, and bring in value addition, industrialization support to make sure farmers get more money. If we create jobs, we will have gone a long way in achieving our bottom-up economic transformation agenda. Vile vile, we are building infrastructure that helps the country to transform faster. Roads, I've already talked about roads. Electricity, water, ICT, which I've talked about, housing, and the other infrastructure that supports the growth of a nation. We are also constructing markets, 400 markets across Kenya, including here, I think Meru now has about 13 markets. Embu has quite a few, around 7. Tharaka Nithi has almost an equal number, and we build more and hand them over to county government so that our traders can operate from a dignified space. Because we said, the president and all of us said, we want mama mbogas, small-scale traders to have a dignified place to do their trade from, so that they don't operate from the sun. They must have a respectable space to work from. In every county, out of the 47 counties, we are also setting up county aggregation and industrial parks, one per county. I think the Meru CAIP is moving on well. Meru and Migori, I think, are the ones that have done a lot of progress. They are almost 70% complete. Embu has also made some good progress, about 45-50%. Tharaka Nithi is not doing so well, and the governor explained to me the reasons. There was a problem around land. But please, Tharaka Nithi County Aggregation and Industrial Park is at 0%. We must complete it in under 1 year, so that by next year, Rais akikuja hapo anafungua CAIP. Hiyo CAIP ni aggregation center. We take our products there, we sort them, we grade them, we package them, we label them. It's called value addition. So that by the time you take the product to the market, it has been added value. It will fetch more money. Tuache hii mambo ya kuweka viazi kwa gunia, kwa malori, ikiwa imefungwa kule juu, alafu inaenda inanunuliwa na bei kidogo. Hiyo viazi ukileta usort the best viazi, ioshwe, ikuwe graded, iwekwe kwa karatasi transparent mzuri, iandikwe a product of Meru County or a product of the other county, it will fetch 5 times more money just by washing it, grading it, sorting it, packaging and labeling. Just that value addition. Badala ya kuweka viazi chafu iko na udongo na matope kwa gunia alafu unapelekea watu wakulima market. Sijui kama tunaelewana. Hii ndengu ambayo majirani yangu hapa tunalima hapa, hiyo ndengu, if it is aggregated Sorted, ile mbaya mbaya inatolewa. You have quality ndengu. You package properly. And then you write there product of Tharaka Nithi. Unaweza hata kupeleka ng'ambo, it will fetch 10 times the value it is fetching here. Just by grading, sorting, packaging, and labeling. So those are the things we want to do to improve the income of farmers. We are also working on small businesses. We have a program we are calling Nyota for young people, which we are rolling out from this month. Nyota is a youth program, National Youth Opportunities Program Agenda. This is to assist young people with businesses, small and micro businesses, a tailoring business, whatever, a salon, a kiosk. We'll give them a startup or capital injection of about 50,000 so that they can be able to expand their business and employ 2 more people in the local level. That Nyota program we are rolling from this month across the country. So, good people, mimi leo nimewaita kuambia ya kwamba we are on the right track. Please don't be deceived. Don't be deceived by people who have no touch with reality. Don't be deceived by people who are not giving solutions to the difficulties the people of Kenya are facing. I am here to persuade you and to inform you that we have done the best we could in the last 2 years. And the next 2.5 years, we are going to work round the clock to make sure we turn around our agricultural production, our livestock production, we turn around our businesses, we bring more jobs, and in the whole, create more incomes to as many of the people of Kenya as possible. As we do that, mimi nataka mjue hivi. As we do that, Tharaka Nithi, Embu, Meru, mtakuwa katikati ya hiyo mipango. I want to ask you to work together with your leaders. Na msiwe na migawanyiko, sijui hii ni county assembly devolved, hii ni national government. Hiyo mambo migawanyiko haina maana. I want us to have a coalition for development. Tufanye coalition ya development. Kuna watu wameanza kufanya coalition ya siasa. As we are not available for political coalitions. But any person who supports the transformation and the development of Kenya is welcome to join us for the moment. When the time comes to make coalitions for politics, we will do ours when the time is ripe. Mimi naomba tushirikiane, tusiwe na migawanyiko. I know kuna waheshimiwa hapa, mko kwa viti, mtapingwa. Na wale labda watawapinga, mumewaita wakuje hapa. Wengine wenu MCAs mutapinga MPs. Si ni kweli? MPs wengine wetu watapinga maseneta, watapinga magavana. But I want to request you, for the time being, let's just be patient. Tusukume hii maneno ya maendeleo just for about a year. After that, the second year, huko mbele, we can now do our camps and disagree politically if we must, agree with those we need to agree with. Kuna watu wanaeneza uvumi huko Nairobi na kwa mitandao. Wanasema watu wa Tharaka Nithi, Meru na Embu wamesema hawataki maendeleo yoyote, ati wanangojea kuna serikali ingine itakuja huko mbele, inatafutwa ile itakuja, hapo ndio watapata maendeleo yao. Is that true? Hiyo ni kweli?
Because we have 2.5 years, we have roads, we have electricity, we have water, we have markets, we have KIPES, we have all these programs. But there are people trying to say, please, we don't need anything, we are waiting for another government. I want to urge you not to fall into the tricks of evil-minded politicians. An evil-minded politician is the one who wants to spoil for mwananchi if they realize they are not benefiting individually. Today, even if I was not Deputy President of Kenya, I would support the development of Kenya and the development of this region, even if I was not Deputy President. Because that is the right thing to do, isn't it? Kuna watu wanasema ati if I am not a mheshimiwa, wacha tuharibu hii maneno, wananchi wasipate kitu. That is evil, it is unpatriotic, it is reckless, because if our people can get benefits from this government which they voted for, that will be the happiest thing. If our people miss out just because of stupid politics, incitement, you've seen even areas where the support of this government was not even much. But they have put down their pride, they are working with the president, and their things are moving. Ourselves, we should even be the one supporting the president more so that our things also move, so that we are not left behind. Sijui kama tunaelewana. So my target is to make sure the president comes here to also unlock the development potential of our region, the same way he's doing in Western, in Nyanza, in Coast, and Northeastern. Si namna hiyo? Si ulisikia ile maneno alikuwa anataja kila mahali? So mimi nangojea kuja hapa yetu sasa na sisi atutengenezee. And before he comes, we must make sure that we are all aligned and we are all pulling in the same direction. Mimi nataka niwaulize nikimalizia. Mngetaka rais akuje atembee huku? Are you sure? Ya ukweli? Kuna watu hawaongei, sijui. Niambie rais, mmesema akuje azuru this area. Akuje azuru Meru County na Tharaka Nithi na Embu. Hebu nionyesheni kwa mkono wale wananituma kwa rais. Good. Kabla ya rais akuje, because he'll come shortly in a few weeks time, tuko na kazi kubwa ya kufanya sisi pamoja to make sure the contractors are back, to make sure the projects he is coming are moving on. So you will see me a lot here. Si namna hiyo? Si mliambiwa ati mimi sipendagi kwenda nyumbani? Sasa sijui watasema nini, because sasa nilikuwa tu napiga round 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 round, sasa nimesettle, nitakuwa hapa almost every other week. Yeah. And I'll still go everywhere else. So you can be in Nyanza in the morning and Tharaka Nithi in the afternoon. Si unaweza kuwa Northeastern jioni, asubuhi huko Meru. Si unaweza kuwa Mombasa asubuhi, jioni huko Embu. So mimi nitajaajaa huku in plenty. Ndio tusukume hii vitu tukiwa pamoja. Na mimi sio mtu ya kupotea, tafadhali. How do I get lost now? How? How is that possible? Na nitaenda wapi nikiretire? Si nitarudi tu hapa. So lazima nizoee, tuzoeane hapa, ndio retire ikikuja tunaendelea, ndio nisikuwe very lonely. Si namna hiyo? So mkae gangare, na wale wanakuja huku watu waheshimu wananchi, waheshimu viongozi. Hata sisi tunaheshimu viongozi, we have no problem. Lakini mambo ya uchokozi na mambo ya bure na matusi hatutaki. Na wakikanyanga live wire watachomeka. Baya sana. Yes, they will be burnt beyond recognition.
I'm telling you. Unajua hawa watu hawatujui. They don't know us. Hawajui sisi kabisa. Wanasikianga tu maneno huko, story nini, mtandao, Facebook, Twitter, TikTok. They don't know us. So mimi nataka mnitume na salamu kwa rais. Saa hii ameniambia nikimbie pale Namibia nimwakilishe. Kuna mazishi leo ya former president wa Namibia, Sam Nujoma, na rais ako busy kule Taita Taveta. Ameniambia nikimbie hapo nirudi kesho. Sasa watu wengine wananiambia hapana, usitume tumwe, bana tumwa, wewe ni mtu mkubwa. Mnakubaliana nao watu? Niende nisiende? Niende nisiende? Yeah. Huyu William Ruto, huyu William Ruto, huyu William Ruto alisimama nyuma ya Rais Uhuru Kenyatta for many years. Watu wengi walikuwa wanafikiri ni mchezo na wanamdharau. Wale walikuwa na wamemea pembe, siku ya leo uwezi, hata ukikutana nao uwezi kuwatambua. Leo rais ni William Ruto. So hiyo maneno mnaletewa ni maneno ya kuwapotosha. Yes, so we'll support the president in our capacity and we are not insecure. Already the work of a deputy president is such a huge responsibility. Kweli si kweli? Lakini mtu akiwa na tamaa ataanza kufikiria ile ingine, sijui gani, sijui what. Mimi nimetosheka. Ukiwaona waambie mimi I'm okay. Na silalamiki. Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. I am grateful to God. I am grateful to the people because nyinyi ndio mmenishikilia. Si ni nyinyi mmenishikilia? Si huko Nairobi watu wanasema huyu mtu anatoka sijui Mt.Kenya East. Ni maka na tema. Mtaendelea kunishikilia? Are you sure? Are you sure? Ya ukweli msinidanganye tafadhali. Kama mtanishikilia jameni, mtanishikilia hata mkiletewa fitina, hata mkichochewa, mtakaa gangari. Hebu nione kwa mikono wale wanasema tutasafiri saa moja. Na mimi sitawaangusha. Mimi I will promise you sitawaangusha. Na vile tumesema after 1 year tukutane tena, muulize matunda ya hii kiti hapa Embu, Meru, Tharaka Nithi, niwatolee taarifa. Si namna hiyo? So I wish you all the best. Nataka sasa nieleze hivi ndio nitoke hapa. Kwa sababu leo mkutano ulikuwa mainly MCAs na grassroots leaders. I just wanted to pass that information. Haikuwa na agenda ingine. Ya pili, nilikuwa nimepanga na the three speakers, kwa sababu hiyo ndio utaratibu, na niliwaambia clearly hakukuwa na agenda ingine except what I've told you. So nilikuwa naomba hivi, kwa sababu naomba nifike Namibia leo nifanye ile kazi mmesema nifanye. Hapa ni kwenu. This is your home. So hapa hakuna mgeni, hakuna mwenyeji. We are all hosts. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Msiwe na haraka. Mimi mniruhusu nichomoke, lakini msiwe na haraka. Please. Number one, our three speakers led by the speaker for Tharaka Nithi, kwa sababu yeye ndiye nyumba kumi ya hapa, ndiye mkubwa ya nyumba kumi ya hapa, na ako na mtu yake ya mkono hapa, village elder anaitwa MCA Luke Marengo, ni mtu ya mkono ya speaker, huyo ni MCA wa Mukothima.
So I wanted the three speakers, led by John, you conduct a short, first of all, we take a 5-minute break, a music interlude, then you conduct a short feedback. Wewe utaniambia, you'll get me the feedback. You give Speaker Ayub Bundi a chance, Speaker Thiriku a chance. Then you decide maybe among the MCAs a few to say something. Mkimaliza that session, maybe 30, 40 minutes, iko lunch nyingi sana hapa. Lunch iko hapa mingi sana. Na hata mkitaka dinner iko, kwa sababu inaweza anza kupikwa saa hii na itakuwa ready. So msiwe na haraka, you'll be guided. I think, look, maspika unajua hao ni wadosi. Wakimaliza wewe ndio utabaki hapa ukifanya kazi ya mkono, utawaelekeza mambo ya logistics ya lunch, alafu hiyo ripoti ingine yote mtapewa, kwa sababu nyinyi ni wenyeji. Nyinyi ni wenyeji. Si namna hiyo? Tumeelewana? And I repeat, please, msiwe na haraka kutoka hapa. Ya mwisho, ya mwisho, kambaria na Kitharaka, Nyambura kana kiatho kithukagwo mwene kana mugiki, si namna hiyo? Ya mugiki kana mwene kana muruang'ina. Sasa ma speakers, as you do that session, let us not go offside the agenda. Hii hakuna siasa tunapiga hapa, hatujakuja hapa siasa ya kupiga mheshimiwa fulani. You have seen our MPs are not here, the senators are not here, the governors are not here, because I deliberately wanted to have a session with MCAs and grassroots leaders, kwa sababu hawa wadosi tuko nao siku nyingi sana, si namna hiyo? Hata MCAs wote, hakuna MCA hajafika hapa mbeleni, unless kuna MCA, hao wote wamekuja hapa. So leo at least mmekuja na some of your people. So tukue careful, tusiingize siasa hapa. Hatujakuja kupiga mtu yeyote, tumekuja tu nyumbani. Alafu sasa nyinyi ndio mtanisaidia kupanga Thanksgiving. Hiyo nimesema ya watu 100,000. Mtanisaidia kupanga? Tulete Kenya yote hapa. Si namna hiyo? So I wish you well. Maybe I leave it at that. Thank you for coming. God bless you. In case anybody was inconvenienced, naomba msamaha. In case you've been inconvenienced in any manner. And I hope that the facilities we have here are adequate. Ikishindikana tutajipanga vile tutaongeza. So msiwe na haraka, you leave at your pleasure. And Speaker Mbaabu, you give guidance on when the meeting will end. Na hata ikimalizika, wale watataka kubaki, wabaki hapa mpaka siku ile watataka kutoka. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you very much.
Tafadhali tusimame juu sote. Studio, tafadhali tuwe tayari na wimbo wa taifa, hata kama hatujamaliza ratiba vikamilifu, kwa sababu Mheshimiwa Naibu wa Rais anaondoka, tutampokeza wimbo wa taifa kwa sababu ya heshima. Kila mmoja popote tuliko, tafadhali tutulie kwa kuwa wima. Kama bado tumesimama, tumkubalie ajumuike nasi, alafu ataondoka kwa hiari, lakini sote tutulie tuliko kwa heshima, tafadhali. Studio, unaweza tupa kibao kimoja, Mheshimiwa Naibu wa Rais akiondoka kwa hiari. Tutulie tuliko tafadhali.
Eka muziki kidogo, angalau naye acheze nasi akiondoka. Na kila la heri, Mheshimiwa Naibu wa Rais, unapoondoka. Spika wa Embu, Tharaka Nithi, tafadhali njoo. Asante, tuketi sasa sote kwa heshima.
Our chief guest today, who is His Excellency the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, my colleague speakers, my colleague deputy speakers, leaders of majority, MCAs, and all leaders from the three counties, good afternoon or good morning. Mine will be, first of all, my name is John Babu. I serve as the Speaker of the Great County Assembly of Tharaka Nithi. I will be very brief. Mine, so that we are able to release the Deputy President, is on behalf of the people of Embu, on behalf of the people of Tharaka Nithi, and on behalf of the people of Meru County, to sincerely thank the Deputy President for inviting us here today out of his very busy schedule, and we know he is traveling in a short while from now. I want to tell you, Your Excellency, the Deputy President, when you called us in your residence in Karen, you called Embu County and Meru County respectively. We got out of Karen residence as a united team. And today, we are assembled here, the three counties. So the way we got united in Karen as a Tharaka Nithi, the way Meru and Embu got united, today we are three counties living here, your home, very united. And the purpose of us being here today is that because we want development for our people. We want water for our people. We want good roads for our people. We want good education for our people. We want all manner of development for our people. And we cannot achieve that without supporting the president and his deputy. So I heard that you have already declared that we will support His Excellency the Deputy President so that he equally supports the president so that we are able to achieve that development agenda. Si ndio tumesema hivyo? Tumemkubalia, tumemwahidi kwamba we will support him and the president so that we achieve the development we want. Si tumekubaliana hivyo watu wetu? Hebu tumuonyesheni kwa ishara ya mkono. Mheshimiwa DP, hiyo mikono yote iko juu, wamesema wako nyuma yako na wewe ukae nyuma ya president ndio sisi tuweze kuachieve maendeleo for our region. Having said that now, under the powers conferred to me by the DP today, I wish to grant him permission, and of course, on behalf of all of you, I want to grant him permission to leave at his own leisure. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Sisi sote tukae chini as music is played, as we see the DP off. DJ. Hakuna DJ wa kucheza music kidogo DP akitoka?
Ako, asante, mpigie makofi mazuri spika wetu. Asante sana alivyo.